ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad
صلى الله عليه وسلم
وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu, kina baba, kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana mahala hapa katika majlisu dua, kikao cha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikao kilicho bora kabisa, ambapo wengi miongoni mwetu wamenyimwa fursa hii. Mimi na wewe tumejaaliwa fursa hii. Hivyo ni wajibu kila mmoja kujihisi fahari na kuhisi amepewa neema kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ambayo yafaa kushukuriwa japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu, tunaelekea katika dua yetu kubwa, dua ya Ahli al-Badri, kama ambavyo tumekuwa tukitangaziana ya kwamba dua hii itafanyika mapema tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kama ya leo, kuanzia majira ya saa 1 asubuhi na itakoma saa 7 mchana. Tunachokwenda kukifanya ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukitumia kitabu chake cha Qur'an. Lakini pia tunakwenda kutumia adhkari na auradi alizozifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tunakwenda kudhihirisha mapenzi yetu kwa masahaba wa mtume na kutambua mchango wao na thamani yao. Mambo hayo yatafanyika kwa uweledi mkubwa, na mimi ninaamini kila atakayeshiriki siku hiyo wallahi anakwenda kujikwamua kutoka kwenye mashakil, lakini kubwa zaidi kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hazina kubwa. Hakuna hazina iliyokuwa kubwa kama Qur'an. Qur'ani iliposhushwa kwa mtume wetu Muhammad, wale mashetani wa kijini walipata tabu sana. Na tunapowazungumza mashetani wa kijini, ndio wanaotumiwa na wachawi kufikisha uchawi kwenye miili yetu na kwenye majumba yetu na hata katika maeneo yetu ya biashara. Ilipoteremshwa Qur'ani kwa mtume wetu Muhammad, majini walipata tabu. Na hii ni hadithi sahihi, tena inapatikana katika Sahihu Muslim na Sahihu al-Bukhari.
Kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu. Na hapa nakutakeni muwe makini ili mjue ukubwa wa hilo tunalokwenda kulifanya tarehe 8. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anahadithia, anasema intalaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi taifati min ashabihi, siku moja aliondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na kundi la masahaba wake, amidina ila suki Ukadhin, wakielekea kwenye soko la Ukadhi. Yani Mtume na masahaba walikuwa wanaelekea kwenye soko linaloitwa Ukadhin. Waqad hila baina shayatini wa baina khabari sama, na hali ya kuwa siku hiyo kulikuwa kumewekwa ukingo, kumewekwa pazia baina ya mashetani na habari za mbinguni. Ieleweke, hawa mashetani wa kijini zamani walikuwa wana uwezo wa kwenda mpaka mbinguni, sehemu ambayo zinapitishwa hukumu za wanadamu, wao wanakwenda kusikiliza zile hukumu, kisha wanaleta kwa waganga, kwa wachawi. Mchawi anatabiri na anaonekana kuwa kapatia. Sasa ilifikia wakati Allah subhanahu wa ta'ala akaweka pazia, akaweka kizuizi baina ya mashetani wa kijini na habari za mbinguni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika soko la Ukadhi, na muda huo huo umekwishaweka ukingo baina ya mashetani wa kijini na habari za mbinguni. Wa ursilat alaihim shahabu, na hao mashetani tayari wamekwishatumiwa kijinga cha moto chenye kuwapopoa. Farajaat shayatinu ila qaumihim, mashetani wakarejea kwa jamaa zao. Walipofika kwa jamaa zao wakawaambia, malakum, mna nini nyinyi tena? Nyinyi shakwisha habari yenu, hamna lolote tena kwa hawa binadamu. Wakawauliza, kwani kumetokea nini? Wale mashetani wenzao wakawaambia, hila bainana wa baina khabari samaa, kumewekwa kizuizi baina yetu sisi na baina ya habari za mbinguni. Hatuwezi tena kuzipata habari za mbinguni tukaleta kwa mawakala wetu hapa ardhini. Hila bainana wa baina khabari samaa, kumewekwa kiziwizi baina yetu sisi na baina ya habari za mbinguni. Wa ursilat alaina shahabu, na tayari tumekwishatumiwa vijinga vya moto kwa wale wanaotaka kwenda kusikiliza habari hizo. Ninatoa kisa hiki au hadithi hii ili mujue umuhimu wa kile tunachokwenda kukifanya tarehe 8 mwezi wa 10. Hii ndiyo maana ya semina elekezi. Kila mmoja aingie kwenye dua hii ya Ahlul-Badri ala thiqa, akiwa na uhakika, akiwa ana imani, akiwa anajua anakwenda kuandika historia mpya katika maisha yake, lakini pia anakwenda kufungua ukurasa mpya katika maisha. Ndio maana tunaanza na hadithi mfano wa hizi, ili muwe katika thika, muwe katika yaqin, tena yaqinun jazim, yaqini yenye nguvu, kwa sababu Mtume anasema inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye akifanya jambo basi analifanya kwa ufanisi uliokuwa mzuri, analifanya kwa yakini, analifanya kwa uhakika. Huwezi kufanya jambo kwa uhakika mpaka upewe semina elekezi mfano wa hizi. Tayari mashetani wamewekewa pazia, tayari wamewekewa vijinga vya moto vyenye kuwapopoa. Wakaulizana, ma hala bainakum wa baina khabari samaa illa shay'un hadath, wakasema hakuna kilichozuia baina yenu nyinyi na baina ya habari za mbinguni isipokuwa lazima kutakuwa kuna jambo jipya ambalo limezuka. Sasa lisikilize, ni jambo gani hilo jipya? Maanake mashetani wa kijini ndio wanaambizana hivyo ya kwamba mahala bainakum wa baina khabari samaa illa shay'un hadath, hakuna kilichoziwia baina yenu nyinyi na baina ya habari za mbinguni isipokuwa ni jambo jipya. Lazima kutakuwa kuna jambo jipya ambalo limetokea. Fadribu mashariqa al-ardi wa magharibaha, basi jitahidini msafiri mashariki mwa ardhi na magharibi yake, yani nendeni mashariki mwa ardhi na magharibi yake. Fandhuru ma hadhihi alladhi hala bainakum wa baina khabari samaa, muende mkatazame ni kitu gani ambacho kimeziwia baina yenu nyinyi na baina ya habari za mbinguni. Fansarafu ulaika alladhina tawajjahu nahwa Tihama, wakaondoka hilo kundi ambalo lilielekea upande wa mji unaoitwa Tihama au eneo linaloitwa Tihama. Na majini wanapoambizana kusafiri mashariki mwa ardhi, jueni kwamba wana spidi ya hali ya juu. Yaani jini spidi yake ni zaidi ya huu umeme huu. Kwa mfano hiyo taa izimwe, halafu wewe ufanyie hivi switch, namna umeme unavyofika kwenye ile taa ni yani majini wana spidi zaidi ya huo umeme. Sasa walipoambizana fanyeni safari, safirini mashariki mwa ardhi na magharibi yake, muende mukatazame ni kipi hicho kilichoweka kiziwizi, kilichoweka pazia baina yenu nyinyi na baina ya habari za mbinguni. Likaelekea kundi moja katika sehemu ya Tihama, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mahala alipokuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa binakhlatin, naye Mtume alikuwa katika bustani ya mtende. Amidina ila suki Ukadh, akikusudia kwenda kwenye soko la Ukadh. Wa huwa yusalli bi ashabihi salat alfajri, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali na masahaba wake swala ya alfajri. Wale majini wakafika mahala pale. Falamma sami'u alquran, pindi walipoisikia Qur'ani, maana Mtume alikuwa akiwaswalisha masahaba akisoma Qur'ani. Falamma sami'u alquran, pindi walipoisikia Qur'ani, istama'u lahu, waliisikiliza. Yani waliambizana, hebu nyamazeni tusikilize. Majini wakaisikiliza Qur'ani. Na hapa naonyesha umuhimu wa hilo tunalokwenda kulifanya tarehe 8, kwa sababu dua yetu ya Ahli al-Badri itatanguliwa na visomo vya Qur'ani. Kama nilivyokuelezeni siku za nyuma, itasoma Qur'ani nzima juzu 30 kwa utaratibu nilioueleza. Lakini hata siku hiyo ya tarehe 8 zitatangulia ayatul Qur'an, aya za Qur'ani zikisomwa. Ni lazima ujue Qur'ani inafanya kazi kwa sampuli gani. Hapo ndipo utakuwa ala thiqatin wa yaqinin jazim, utakuwa na imani na utakuwa na uhakika wenye nguvu kwamba unakwenda kufanya jambo jipya na jambo kubwa, na hilo jambo kubwa unalokwenda kulifanya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, majibu yake yatakuwa ni haraka. Kwa hiyo majini wanaisikiliza Qur'an ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoisikiliza hiyo Qur'ani, faqalu, wakasema hadha wallahi huwa alladhi hala bainakum wa baina khabari samaa, hiki tunachokisikia tunamuapa Mwenyezi Mungu ndicho ambacho kimeweka ukingo baina yenu nyinyi na baina ya habari za mbinguni. Fahunalika raja'u ila qaumihim, basi hapo hapo wakarejea kwa jamaa zao. Maana waliambizana, nendeni mashariki mwa ardhi na magharibi yake, mtafute ni kipi ambacho kimetuzuia sisi kwenda mbinguni na kusikiliza siri. Sasa hawa wakaenda kwa Mtume, wakamkuta Mtume anaswali salati alfajiri na anasoma Qur'ani. Pale pale wakapata jawabu kwamba hiki ndicho ambacho kimeweka kizuizi baina yetu sisi na baina ya habari za mbinguni. Pale pale wakarejea kwa jamaa zao. Walipofika kwa jamaa zao wakasema, ya qaumana inna sami'na qur'anan ajaba, Enyi jamaa zetu, hakika sisi huko tulikoenda tumeisikia Qur'ani yenye kushangaza, yenye maajabu, yenye kustaajabisha. Yahdi ila rushdi, inamuongoza mtu kwenye uongofu. Fa amanna bihi, basi sisi tumeiamini hiyo Qur'an. Walan nushrika bi rabbina ahadan, na tunaahidi hatutomshirikisha Mola wetu na chochote. Na hapo ndipo ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kutelemsha Suratul Jinni kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sema ya Muhammad, kuwaambia watu wako, nimefunuliwa mimi wahai na Mwenyezi Mungu ya kwamba kundi la majini lilisikiliza Qur'ani na likasema hakika sisi tumeisikia Qur'ani kuwa ni yenye kustaajabisha. Qur'ani inastaajabisha si kwa kuiamini tu na kuingia kwenye Uislamu. Maajabu ya Qur'ani hayaishii hapo tu, bali maajabu ya Qur'ani yanakwenda mpaka kwenye kushambulia maradhi na kuyaondosha kabisa. Maajabu ya Qur'ani yanakwenda mpaka kwenye kuondosha nuksi ulizonazo katika mwili. Maajabu ya Qur'ani yanakwenda kuondosha vifungo. Maajabu ya Qur'ani yanakwenda kutengeneza kinga. Maajabu ya Qur'ani inakuwa ni silaha ambayo unapigania kwayo dhidi ya maadui zako. Kwa majini wanakiri ya kwamba Qur'ani hii ni kitu cha maajabu sana. Kwa hiyo tiba yoyote ambayo inahusisha Qur'ani pasina kumshirikisha Allah, pasina kufanya mambo ya haramu, tiba hiyo ni sahihi, tiba hiyo ni mujarrab na majibu yake ni ya haraka mno. Labda wewe mwenyewe uwe huna imani, huwe huna yakini juu ya hilo unalokwenda kulifanya, lakini kama una imani na kama una yakini, hakuna shaka wala hakuna wasiwasi, unakwenda kutengeneza mambo yako tena kwa spidi 120. Mambo yako hayadumai. Maanake kuna mtu kutengeneza mambo yake yakawa yanadumaa, lakini kupitia Qur'ani hayadumai, yanakwenda kutengemaa kwa spidi 120. Sasa katika sura hii majini wenyewe wanasema wa anna lamasna samaa, na kwa hakika sisi tulijaribu kuigusa mbingu. Fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tukaikuta hiyo mbingu imejazwa ulinzi mkali sana na vijinga vya moto vyenye kutupopoa. Yaani walipothubutu tu kuigusa ile mbingu walikuta ina ulinzi na vijinga vya moto vyenye kuipopoa. Na utaona Qur'ani iliteremshwa kutoka Lauhi Mahfudhi mpaka katika mbingu ya dunia pale. Miongoni mwa malengo ya kushushwa Qur'ani katika samaa dunia, katika mbingu ya dunia, ili iwe ni ulinzi wa wale mashetani. Kwa hiyo Qur'ani inalinda, Qur'ani inamwangamiza adui ukiitumia vizuri. Qur'ani ina uwezo wa kukukinga wewe biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jitahidini sana kuhudhuria kwenye hizi semina elekezi, ili siku hiyo ya tarehe 8 usikosee. Kuna baadhi ya watu tunapowaambia kuhudhuria kwenye hizi semina wanaona kama ni jambo la kipuuzi vile, wanangojea tu ile tarehe 8 ili wapate kuja. Hao ndio wanakuwa wasumbufu. Baada ya dua mtu anauliza mara kumi kumi, Shehe, maana mimi nafanya nini basi hii chupa mimi sikuilalia? Na wakati tunazungumza mwezi mzima, chukua chupa nenda kalalie. Kama ni kinga ya nyumba kaweke kwenye hiyo nyumba ambayo unataka wewe kuikinga. Haya tunayaeleza. Tunaeleza siku hiyo, njoo na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia, njoo na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto, njoo na mchanga wa kivuli cha mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na mchanga wa kivuli cha eneo lako la kichwani. Lakini siku hiyo atakwambia shekhe, ba mvua imenyesha, sasa hivi hapa jua haliko, napataje mchanga wa kivuli? Na wakati tunayazungumza mambo haya takriban miezi miwili. Ndio maana tunasema ni muhimu kuhudhuria katika semina hizi. Sasa leo nakujulisha umuhimu wa Qur'an. Qur'ani ambayo tutaitumia siku hiyo katika dua yetu ya Ahli al-Badri. Maana kuna mtu anadhani tunapotangaza dua ya Ahli al-Badri tunakusudia ni kuyasoma yale majina tu peke yake. Hii ni ilmu ya tiba jamani.
Ni tofauti na ilmu ya fiqhi, ni tofauti na ilmu ya hadithi, ni tofauti na ilmu ya lugha, ni tofauti na ilmu ya usulu tafsiri. Haya ni mambo ya tiba, na elimu ya tiba tunaambiwa asasuhu mabniyu ala tajarubi, msingi wake umejengwa kwenye majaribio. Kwa ni mambo ambayo yalikwisha fanyiwa majaribio na mabingwa, na kila mwaka sisi tunaifanya Ahlul Badri, na kwa kuwa ndio tunaopokea simu na namba zetu zinatajwa redioni, ndio tunaosoma meseji, wengi wanatupigia simu. Ahlul Badri zimeonyesha maajabu makubwa. Kwa mimi naamini kwa atakayeshiriki vyema pia anakwenda kushuhudia maajabu makubwa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Tunaendelea kuonyesha maajabu ya hii Qur'ani ukiitumia vizuri. Kuna sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu. Aliwahi kumtibu mtu aliyesibiwa na majini kwa kuitumia hii Qur'an. Huyu ni sahaba. Maana kuna baadhi ya watu wanadhani elimu hii ya tiba ni kwetu sisi tu. Hata maswahaba wa Mtume waliifanya, tena walitibu kwa kutumia Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kuletewa mgonjwa, mgonjwa ambaye anasibiwa na mashetani wa kijini, tena anaanguka na kupoteza fahamu. Faqaraa fi udhuni mubtali, akamsomea kwenye sikio lake. Na mgonjwa yoyote ambaye kasibiwa na mashetani ni vizuri umsomee Qur'ani kwenye sikio lake. Sasa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu faqaraa fi udhuni mubtali, akasoma kwenye sikio la yule aliyesibiwa na jini. Fa afaqa, yule mgonjwa akapona mara moja. Hii ndio Qur'an. Alipopona Abdullah ibn Mas'ud akaenda kumhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza, ma qara'ata fi udhunihi, ulisoma kitu gani kwenye sikio lake? Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu akasema, ya Rasulullah, qara'atu afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Nilisoma aya ya 115 inayopatikana katika Suratul Mu'minin inayosema afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Hata faraktu mina sura, mpaka nikamaliza sura nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, law anna rajulan muwaffaqan qara'aha ala jabalin lazala, lau atatokea mtu aliyeafikishwa na Allah akaisoma aya hii juu ya mlima, basi mlima ule ungeondoka. Haya maneno anayatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia Abdullah ibn Mas'udi, ya Abdullah, law anna rajulan muwaffaqan qara'aha ala jabalin lazala, lau atatokea mtu aliyeafikishwa na Allah akaisoma aya hii uliomsomea jini na jini akaondoka, lau atatokea mtu aliyeafikishwa na Allah akaisoma aya hii juu ya mlima, basi huo mlima ungeondoka. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau hii Qur'ani ingeshushwa juu ya mlima, basi ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Qur'ani ina uwezo wa kuupasua mlima, vipi ishindwe kuyapasua maradhi ulionayo katika mwili wako? Vipi ishindwe kuziondosha nuksi zilizoko katika mwili wako? Vipi ishindwe kufungua mafundo ya kichawi uliyofungwa katika mwili wako? Vipi ishindwe Qur'ani kukupatia ulinzi? Ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo tarehe 7 tutasoma Qur'ani nzima kuanzia surati al-Baqara, surati al-Fatiha mpaka kula a'udhu birabbin nas tutasoma.
Na siku hiyo ya tarehe 8 Ahlul Badri itatanguliwa na aya za Qur'an, tukitegemea Mwenyezi Mungu anakwenda kuonyesha maajabu kupitia Qur'ani. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Tusemeni tena inshallah.
Inshallah.
Lilo kubwa kwenu nyinyi, kwa wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe. Na tulisema hii chupa ukiichukua mapema inakwenda kufanya operation kubwa kuliko ukivizia kama kesho ndo kisomo cha Ahlul-Badri wewe unakuja kuichukua leo. Itafanya operation, lakini sio kama ukiichukua mapema. Ukiichukua mapema inakwenda kufanya vizuri zaidi. Qur'ani hii aliwahi kuitumia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kumsomea mtu mwenye jini, na aya aliyoitumia ni hii hii ya 115 katika Suratul Mu'minin. Na kisa hiki kinahadithiwa na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Anasema waqad shahadna nahnu wa ghayrana min dhalika mirara. Jambo hilo la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuitumia aya hii, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Tumewahi kushuhudia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akiitumia aya hii mara nyingi. Wakana kathiran ma yaqra'u fi udhni al-masrur, na ni mara nyingi sana alikuwa akiisoma aya hii kwenye sikio la mtu mwenye jini. Kwa mtu yoyote alosibiwa na jini, ikiwa unataka kumfanyia ruqya, ni vizuri basi ukamsomea kwenye sikio lake la kulia. Kwa nini? Kwa sababu yale masikio yananasa, kunafanyika kitu kinachoitwa transmission of nerve impulses to the brain for interpretation, usafirishwaji wa habari kwenda kwenye ubongo ili ubongo uweze kufanya tafsiri. Na tunaambiwa indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi alinsi, jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, yatawajjahu mubasharatan ila almukh, moja kwa moja huwa anaelekea kwenye ubongo. Jini akishakuvaa sehemu yake ya kwanza anaelekea kwenye ubongo. Sasa mwenye jini msomee kwenye sikio lake, ili sikio lile, kwa sababu kuna afferent, iweze kufanya transmission of nerve impulses, ipeleke kwenye huo ubongo ambapo ndio mahala pa shetani anapoelekea. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanabiolojia, alikuwa ni mwanasayansi, ndio maana anafundisha soma kwenye sikio hili kwa mtu ambaye ana shetani wa kijini. Utamuona jini anavyopata tabu, lakini pia hukimbia. Lakini kinachosomwa ni nini jamani? Kinachosomwa ni hii Qur'an. Kwa nilipenda leo nikujulisheni kabla ya kuwataja wale mabwana wakubwa, wale walioshiriki vita vya Badri. Kwanza tutatawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'ani nzima, na hata siku hiyo ya tarehe 8 zitaanza kusomwa aya za Qur'ani kwa idadi ya 313 ambayo ndio idadi ya wale walioshiriki vita vya Badri. Sasa utakuja hapa na sadaka yako ya shilingi 10,000 kama hujajiandikisha. Ikiwa unataka kushambulia nuksi zilizoko kwenye mwili, unataka kuondosha mafundo ya kichawi uliofungwa, unataka kutia nuru mwili wako na kusafisha nyota yako na kurejesha mvuto, unataka kuyashambulia maradhi yanayokutesa katika mwili wako, unahitaji kuondoa gundu na mikosi, unahitaji kukinga mwili wako, ukilipa 10,000 unapatiwa chupa moja, ambayo chupa hii ndani yake kuna vitu saba: mbaazi, mkunazi, mlinzi, msaka uchawi, msungururu, mdawadawa, chumvi ya mawe. Na vitu vyote hivi nilieleza mbaazi unafanya kazi gani katika kushambulia uadui, katika kubatilisha uchawi, katika kufungua mafundo ya kichawi, katika kusafisha mwili, katika kurejesha mvuto. Tulieleza kwa kuyazingatia hayo, na ndio maana na wenyewe umo ndani ya chupa. Lakini mkunazi vile vile tumeelezea, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaamrisha walio hai tu kutumia mkunazi, hata waliokufa aliamrisha wakoshwe kwa mkunazi. Akasema aghsiluhu bima'in wa sidri, Muosheni huyu maiti kwa maji yaliyochanganywa na mkunazi. Kwa mkunazi unamsaidia mpaka maiti, kwa sababu anaingia kaburini akiwa ni mtu mwenye baraka aliyebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mkunazi unamsaidia maiti, kaifa ala alhayy, vipi kwa mtu aliye hai? Lakini tukaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia hadi ya kuziwiwa mikunazi ya mji wa Maka na Madina isikatwe, ila ya kuzuia, anataka miji hii miwili iwe na kinga, isishambuliwe na maadui. Anataka miji hii miwili iwe na baraka, anataka kuondosha mabalaa katika hii miji miwili. Akasema, man qata'a sidrata sawwaba Allahu ra'sahu 'ala an-nar, yoyote atakayekata mkunazi basi Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake motoni. Mikunazi ya Maka na Madina. Lakini pia alikuwa akiwaelekeza waliosibiwa na uchawi, waliosibiwa na hasadi na vijicho, Qur'ani isomwe kwenye maji yaliyochanganywa na mkunazi, kisha watu waoge. Mtume alikuwa akifundisha, na ndio maana ulamauna wanawazuoni wetu wakasema fahia minan nabatati almuhabbabati inda rasulillah, mkunazi ulikuwa ni mmea au ilikuwa ni mimea inayopendwa sana na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tukaambiwa tupande kwenye majumba yetu mikunazi. Kwa kulijua hilo na kulizingatia hilo, ndiyo maana mkunazi na wenyewe upo kwenye hii chupa. Ndani yake pia kuna mlinzi, unafanya kazi kama lilivyo jina lake, kutengeneza ulinzi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna msaka uchawi, unafanya kazi kama lilivyo jina lake, kutafuta uchawi kwenye mwili na kuubatilisha na kuondosha, kutafuta uchawi kwenye nyumba, kuubatilisha na kuondosha. Lakini sikwambii mdawadawa na msungururu na chumvi ya mawe, ni vitu vyote ambavyo vina siri kubwa sana katika kushambulia uadui, kulipa kisasi na kutengeneza kinga. Kwa hiyo ukijiandikisha unapewa chupa yenye vitu hivi, lakini chupa hiyo imezungushwa Qur'ani. Nimekuelezeni umuhimu wa Qur'ani katika kuondoa maradhi, nimekuelezeni umuhimu wa Qur'ani katika kushambulia uadui. Nimetoa mifano namna ambavyo mashetani wa kijini walivyopata tabu baada ya Qur'ani kuwa imeshushwa, kukawekwa kizuizi baina yao na baina ya habari za mbinguni, mpaka wakaambizana hakuna kilichoweka kizuizi baina yetu sisi na baina ya habari mbinguni, ya habari za mbinguni, isipokuwa kuna jambo jipya. Jambo lenyewe jipya ni Qur'an. Walipomsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwasalisha masahaba na huku akisoma Qur'an. Kwa hiyo chupa hii ukijiandikisha utapewa, imezungushiwa aya za Qur'an. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Lakini kumeandikwa ndani yake falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Kumeandikwa sayuwalluna, kumeandikwa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubra. Na yale maneno aliyotumia Mtume wakati anachukua mchanga na kuwarushia makafiri shahati wujuh. Maneno haya yameandikwa yakazungushwa kwenye hiyo chupa. Ukilipa 10,000 unaandikwa kwenye daftari maalum, kisha unapewa kadi yako, lakini hiyo chupa unaambiwa nenda ukailalie. Sio lazima kile chupa kile kichwa ukilengeshe kwenye ile chupa. Weka kwenye mto, hata ukilala kwa pembeni ni sawa. Maana kuna mtu mwingine anataka mpaka alalie kabisa ile chupa. Sio hivyo. Ndio maana tunasema kama huwezi kuweka kwenye mto wako wa kulalia, funga chini ya kitanda chako. Humo kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna msaka uchawi, kuna chumvi ya mawe. Vinafanya kazi ya kusachi matatizo yaliyoko katika mwili wako, vikishirikiana na aya za Qur'ani, ambapo tarehe 8 unakuja na zile chupa zikiwa tayari zina matatizo. Kwa lengo sasa tusome dua ya Ahlul Badri kuyaangamiza na kuyarejesha kule yalikotoka, lakini kumwomba Allah atengeneze kinga. Lakini kwa yule ambaye anatengeneza nyumba yake, paka hawakauki ndani ya nyumba, vilio vya ajabu havikauki ndani ya nyumba, vishindo ndani ya nyumba, mauzauza mengi ndani ya nyumba, ziweke chupa zako 4 utakazopewa hapa kwenye hiyo nyumba, zitafanya kazi ya kusachi hayo matatizo.
Na tarehe 8 utakuja kuiangamiza hapa, na yataangamia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na hapa lazima ieleweke, ukitaka ya mwili utatoa 10, ukitaka ya nyumba utatoa shilingi 10,000, ukitaka ya biashara hivyo hivyo, ukitaka ya shamba hivyo hivyo. Sio wataka vitu vyote hivi kwa shilingi 10,000 moja. Kila kimoja utakilipia. Na hapa waandikisheni watoto wenu. Watoto siku hizi wanaharibiwa wakiwa wadogo. Sio kwamba mchawi anangojea mtoto akue. Ndio maana kuna asihru asabati fi dirasati wa taalim. Kuna uchawi ambao ukifanywa unamsibu mtoto mdogo kwenye masomo yake na kwenye taaluma. Watoto wanaharibiwa wakiwa wadogo. Kuna haja ya kuwaandikisha wakashiriki katika dua hii ya Ahlul-Badri. Msijijali nyinyi tu, nyinyi mmeshaisha. Hamna muda wa kuishi tena duniani. Hawa chipukizi hawa ndio tunatakiwa tuwajali. Ukiwa una miaka 40 hivi unadhani utafikisha 40 nyingine? Au una 30 utafikisha 30 nyingine? Una 20 utafikisha 20 nyingine? Tuwajali hawa watoto wadogo hawa. Tuwaandikishe. Wanahusudiwa sana, wanadhuriwa sana na macho. Leo ukitembelea kwenye mashule mfano wa Nyasaka au Buhongwa Islamic, walimu wanalalamika watoto namna wanavyosumbuliwa na miguso ya kishetani, mpaka wamewaajiri watu kwa ajili ya kusoma ruqya. Make wazazi wanashtuka sasa, wanakuwa wanatoa watoto wao mashuleni, na walimu wanaona tutakosa wateja, kwa hiyo wanaamua kuwaajiri watu kwa ajili wawasomee zile ruqya, ili shule yao ionekane angalau basi ina sifa. Hii ni kuonyesha kwamba watoto wanaandamwa sana. Kwa hiyo usije ukajali wewe ulozeeka, ulokwisha, ukamsahau mtoto. Mjali mtoto wako. Huyu ndio akukusaidia wakati wewe umechoka. Lakini huyu ndio akukuombea dua wewe utakapokuwa umekufa. Sasa unajijali wewe tu mtoto afe alafu ubakie hai. Unabakia hai kwa sababu gani? Una kazi gani wewe katika dunia hii? Tuwajali watoto wetu pia washiriki katika dua hii. Kwa hiyo baada ya dua ya leo tutatoa fursa watu wajiandikishe. Na leo ilikuwa basi tugawe zile karatasi ambazo zinatuongoza kuwashika wale wanyama na kuomba dua. Ilikuwa tugawe, lakini hatukupata fursa hiyo. Ninaahidi na ahadi yangu naamini itakuwa ni ya kweli. Siku ya Ijumaa ijayo tutazigawa hizo karatasi. Siku ya Ijumaa ijayo. Tusemeni inshallah. Inshallah. Maanake hakuna jambo lolote unaloweza kulifanya mpaka Mwenyezi Mungu akuwafikishe. Kama Mungu hakukuwafikisha huwezi kulifanya. Wanyama siku hiyo watashikwa, tutakuwa tuna ng'ombe hapa, tutakuwa tuna mbuzi, tutakuwa tuna kondoo, watakuwepo ndege mfano wa bata, kuku na njiwa. Tunakwenda kufanya jambo kubwa, tusemeni inshallah. Inshallah. Baada ya kuyasema hayo, kinachofuata sasa ni kuchangia jengo letu. Wallahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.